Lakini dunia imeichukua hijabu ikaipakazia, vyombo vya habari vikaipakazia, magazeti yakapakazia, mpaka mvaa hijabu anaona aibu kuvaa hijabu. Mavazi ya uchi, mavazi ya kina mama kwenda uchi, yakasifiwa, yakapandishwa, yakapewa hadhi, mpaka inafikia leo mwanamama kwenda uchi ni heshima. Inaweza televisheni zote zikaacha kazi zikapiga picha kina mama wanakwenda uchi, watu wakaacha shughuli zao wakalipa mapesa kwa booking. Atakayewashinda wenzake kwa kwenda uchi akapewa gari na nyumba. Huyo amewashinda wenzake wote kwa kwenda uchi. Manake kama kavua nguo zote akabakia na viguo vya ndani, asione uzito kupita mbele za watu, huyu ndo kawashinda wote, apewe gari. Anapewa gari, na kesho watu watagombania gazeti kumuona mshindi alikuwaje. Atapelekwa na Ulaya akakutanishwe na wenda uchi wenzie. Mnaelewa vizuri bwana? Jambo la hovyo, jambo la kishenzi likipewa hadhi, watu wanaanza kulitamani. Kesho binti hali anakula mkate kwa maji, asinenepe, siku moja naye aende uchi awashinde wenzie. Naeleka vizuri bwana? Dunia imekwenda hivyo, jambo tukufu